Hello wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, basi naomba sana usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo nazitoa kila mara, na kama we ni mwenyeji, basi karibu tena. Na katika video hii ya leo nimetayarisha kitu kizuri sana. Nimekuja kuwafundisheni ile method ya loc method ambayo inatumika kutunza unyevu kwenye nywele zetu na kurahisisha ukuaji wa nywele zetu kwa pamoja, kwa sababu kama mnavyojua nywele inakuwa zaidi kwa unyevu kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo leo nawafundisheni kwa vitendo. Karibuni sana muangalie mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili muweze kunufaika. Okay, basi kwanza nimetoka kuosha nywele zangu, kama mnavyoona bado maji yanatiririka. Nimetoka kuosha nywele zangu vizuri na nimeosha kwa kutumia black soap, sabuni ya black soap hii hapa. Ni sabuni nzuri sana, ina shea butter, ina vitu vingi sana ambavyo ni vya kiasili zaidi, yani haina kemikali hata kidogo, hata robo. Yani shampoo ni nzuri sana, lakini pia hii hapa pia ni nzuri kwa sababu haina kemikali hata kidogo. Na uzuri wa black soap unatumia kwenye nywele na kwenye uso. Kama una chunusi, una halala, una vitu gani, black soap inaenda kumaliza matatizo yako yote. Kwa hiyo nimeosha nywele zangu kwa black soap hii hapa. Pia kwenye bidhaa zetu bado zipo, japo zinakaribia kuisha. Kwa hiyo kama unahitaji karibu sana mapema. Baada ya kuosha nywele zako sasa, nimejifuta kwa kutumia kiblouse kisafi. Taulo tumejiwekea kwa sababu maji yalikuwa yananitoka sana ili yasidondokee. Nimetumia tu kiblouse kilaini kama hichi ambacho nimekivaa, kwa sababu taulo sio nzuri sana kujifutia kwenye nywele zetu. Kwa hiyo nimejifuta tu kidogo ili unyevu uwe ubakie bakie mwingi kama mnavyoona hapo kwenye video.
Baada ya hapo inabidi uchane nywele zako, uzichane vizuri ili zilainike. Kama unavyoona hapo kwenye video, usitumie kichanuo kile cha mbao kwa sababu sio kizuri. Kama kimechubuka sehemu, basi hiyo sehemu ukipitisha kwenye nywele lazima nywele ikatike. Kwa hiyo unavyochana hivi nywele, baadaye inakurahisishia kazi ya kuendelea kwenye vitu vingine.
Okay, basi baada ya hapo nilipochana nywele, nywele zimelainika, zimekuwa laini kama mnavyoona hapo kwenye video, ni laini sana. Laini nzuri, yani unapochana nywele inakusaidia sana huku mbeleni, muda wa kusuka, muda yani baadaye nywele zitakuwa laini, lakini mtu ukimaliza ukaanza kufanya mwenyewe ovyo ovyo haitakuwa laini. Kwa hiyo baada ya hapo nitachambua chambua kwa mikono ziendelee kupata kale ka ulaini, huku bado zina maji, sawa eh? Kama mnavyoona hapo naendelea kuzichambua kwa mikono nywele zangu. Nywele zangu zimejaa sana, zimejaa sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo kwenye video nazichambua vizuri ili zichambuke. Okay, basi baada ya kuchambua sasa ndio tunatumia mafuta ya hair growth oil. Mafuta ya hair growth oil ni mafuta ambayo yana mchanganyiko wa vitu vinne. Cha kwanza kabisa ni mchanganyiko wa mafuta ya nazi au coconut oil. Pia yana mafuta ya jojoba oil kama mnasikia, ni mafuta maarufu sana West Africa huko Nigeria na Ghana. Pia yana mafuta ya olive oil na mafuta ya chai au mafuta ya tea tree oil. Kwa hiyo kuna mafuta ya aina nne. Kwa hiyo hii hapa kama nishaelezea sana kwamba castor oil tutakuwa tunapaka kwenye nywele, lakini mafuta mengine mepesi tunapaka kwenye ngozi. Na humu kuna mchanganyiko wa virutubisho vyote muhimu. Haya mafuta yote ya virutubisho muhimu kwa ajili ya kurahisisha kwa ajili ya nywele zetu. Kwa hiyo haya mafuta tunaenda kuyatumia kupaka kwenye ngozi ya kichwa chetu. Kama mnavyoona hapo tayamimina. Sio mazito sana kwa sababu yote yana rangi nyeupe nyeupe, kwa hiyo ni meupe kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo tunachukua haya mafuta kama hivyo mlivyoona. Kwa hiyo unafanya hivi vidole vyako. Unaona? Alafu unaingiza ndani ya nywele kama unavyoona hapo kwenye video. Unaingiza ndani ya nywele, unajimassage vidole vyako vyote viloane vizuri. Unaona hivyo? Alafu tena unaingiza ndani ya nywele upande zote. Kwa hiyo tunafanya hilo zoezi. Tunaendelea hivyo hivyo.
Kwa hiyo tunachukua mafuta yetu ya mchanganyiko wa jojoba, tea tree, coconut na olive oil, tunaendelea tunapaka kwenye ngozi. Hakikisha ngozi yako yote inashika mafuta vizuri, kisha unaimassage kwa muda kama dakika 3 hivi, unaimassage vizuri.
Okay, basi kwa sababu nimesiba mkono mzima, naendelea kujisugua kwenye ngozi ya kichwa vizuri. Na ninavyomassage hivi, tunakuwa tunasaidia vitundu vya kichwani viweze kufunguka vizuri. Jamani, haya mafuta ni mazuri sana. Kama mnavyojua jojoba inatumika sana kwenye nywele. Ina matokeo mazuri na makubwa. Castor oil ndo, I mean coconut oil pia ni nzuri. Olive oil Inafaa. Yaani haya mafuta ni mazuri sana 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 sana. Yaani mchanganyiko wa mafuta mazuri sana. Kwa hiyo unapopaka hivyo kwenye ngozi, unapaka kitu ambacho ngozi inahitaji. Kwa hiyo hakikisha unajimassage at least hata kwa dakika 3 4, kwa sababu yani vitundu ndio tunavifungua vizuri. Basi baada ya kupaka hayo mafuta ambayo ni mazuri sana, ni mazuri mno, mpaka sasa hivi bado yapo. Ni haya hapa, yapo kwenye stock, lakini yanakaribia kuisha kwa sababu watu wengi wameagiza. Sawa eh? Kwa hiyo kama unahitaji sasa hivi, karibu sana, namba zinapita hapo, bidhaa zote za muhimu zipo. Baada ya kupaka hayo, tunapaka haya mafuta ya castor oil, ni original kabisa, yani pure pure pure. Sasa haya hapa mafuta yenyewe tunaenda tunapaka kwenye ngozi. Hii ni loc method. Ya kwanza nilisema ni L. L inasimama kwa liquid, liquid ambayo ina leave in condition na maji. Unaona eh? Lakini mimi nimetumia maji tu kwa sababu nimeosha nywele zangu, hiyo ni liquid tosha. Baada ya liquid tunakuja O. O ina oil. Oil ndio napaka hiyo oil ya kwenye ngozi, napaka na hii castor oil kwenye nini? Kwenye nywele zangu. Unaona? Mafuta yetu ni black castor oil haswa, sio ile ya kuungaunga, hapana. Ni nyeusi kweli. Kwa hiyo haya tunapaka kwenye nywele zetu kama mnavyoona hapo kwenye video. Hakikisha nywele yote inashika vizuri. Okay, basi baada ya kumaliza kupaka mafuta ya castor oil vizuri kwenye nywele zetu, hatua inayofuata tunaenda kutumia shea butter. Shea butter yetu ndio hii hapa kama mnavyoona hapo kwenye video. Shea butter ni nzuri kwa sababu pia inatumika kwenye ngozi na kwenye nywele. Kwenye ngozi inafanya nywele ngozi ing'ae, yaani inakuwa ni laini nyororo kama ya mtoto mdogo. Kwenye nywele inaenda kufanya maajabu kwa sababu kwenye loc method ile C ni cream au butter, unaona eh? Kwa hiyo ile C ni cream au butter. Kwa hiyo C, hii shea butter inaenda kutumika kufanya nini? Kutunza unyevu kwenye nywele zako. Unapotumia shea butter nywele zako ni zitajaa sana, zitajaa, zitapendeza, zitakuwa zina shine, zinang'aa. Unyevu utakuwepo muda wote, sawa nywele kukatika, sawa nywele kukamaa. Kwa hiyo shea butter ndio hii hapo. Baada ya kutumia hivyo vitu vingine, tunachukua shea butter kama unavyoona hapo kwenye video, tunapaka kwenye nywele zetu. Kwenye nywele zetu tuongeza tena kidogo kama mnavyoona hapo kwenye video. Shea butter yetu ndio hiyo, si mnaiona? Kwa hiyo pia tunapaka kwenye nywele zetu. Yes, hapa ni unyevu uliopo hapa sio wa mchezo mchezo. Hamna nywele kukatika, hakuna nywele kuwa ngumu, hakuna nywele kubadilika rangi. Nywele zina virutubisho vyote muhimu. Kwa hiyo kama unahitaji bidhaa hii mpendwa, nishafundisha vitu vingi sana kuhusu nywele, lakini bila kutumia bidhaa tutakuwa tunafanya kazi bure, kwa sababu na pia bidhaa hizi za asili ni nzuri zaidi ya mabidhaa ambayo yana kemikali. Kwa hiyo yani ni vyema sana utumie bidhaa zako za nini? Za asili. Mimi sio mpenzi sana kuchana nywele muda mwingi. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi hii nywele yangu imejaa mafuta na shea butter, unaona inapendeza. Kwa hiyo ninachukua zangu twist kubwa kubwa tu, leo wala sisuki ndogo ndogo. Nachukua zangu twist kubwa kubwa kama mnavyoona hapo kwenye video, kubwa kubwa kabisa. Yes. Kwa ajili tu nywele zangu zisikae bila kusukwa. Kwa hiyo wapendwa, hizi bidhaa ni nzuri sana sana, yani hatufanyi kwa sababu tunatangaza biashara, lakini ni nzuri, zitakusaidia sana kwenye nywele zako na zitakurahisishia ukuaji wa nywele zako. Ukichukua hizi bidhaa pia tunakupa ushauri wa namna ya kuzitumia ili uweze kufikisha safari yako au malengo yako ya nywele kwa mwaka huu 2021 na kuendelea. Kwa hiyo ndo hivyo. Leo sijajifunga butu la uzi ya kunyoosha hivi, ama tujisuke hivi hivi twist twist hivi kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo guys, nawapenda sana. Bidhaa bado zipo, usichelewe kuchukua, na pia nawatakieni siku njema. Bye, mpaka siku nyingine.